Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa jina mimi naitwa Abuu Mohamed Shayo, ni diwani wa kata ya Mji Mpya. Ni diwani sasa nafikisha vipindi vinne. Leo tarehe 13 ya mwezi wa 7 tulikuwa na kikao cha mpango miji. Mimi ni mjumbe halali wa kikao cha mpango miji. Na kama mnavyojua waandishi wa habari, vikao vya kamati ni vikao vya siri. Lakini ilifikia mahali siri ikawa sio siri kwa sababu vurugu zilitokea paka nje. Na jambo ambalo limesababisha kutokea vurugu, ndugu mtangazaji, ni katika kuhoji mambo. Kwa hiyo ndio imepelekea hata kushikana. Aliteremka kule, bahati nzuri alikuwa kule kwenye jukwaa la juu ambao anapokaga mamea, umekaa huko na mkurugenzi na mwenyekiti, sisi tuko chini. Akateremka akanifuata huku chini. Na mimi nikatoka kwenye kitango, ambao nataka nini sasa? Ndio ikatokea kushikana na nini na nini. Lakini mimi sijamfuata mbele pale, nikaenda nikamshika. Yeye ametoka kule akanifuata huku. Uelewa, kwa sababu nahoji tu milioni 920. Na hiyo ndio imemuuma. Kwa waandishi wa habari, naomba mpaze sauti, ikiwezekana hata TAKUKURU manispaa ya Moshi. Waje, na naomba Mheshimiwa Rais Samia atume TAKUKURU kutoka makao makuu. Umeelewa? Waje wakague huu mradi. Huu mradi umejaa ufisadi. Haiwezekani kama tunajenga jengo kubwa la ghorofa pale kwa bilioni 1. Ile jengo tunajenga kwa bilioni 1, ukuta unajenga kwa milioni 920. Wapi? Huu ni uwizi unafanyika pale. Kwa hiyo naomba mendelee kupaza sauti.
Lakini pia akae ofisini.
Alafu mara nyingi ofisi akaa na kaimisha mheshimiwa. Naibu meya ndo anakaa, yeye ni Arusha na mambo yake na nini na nini. Mambo. Na pili pia mimi ni diwani, nimechaguliwa na watu wangu na heshima yangu. Sasa unaponidhalilisha mbele ya watendaji kule ndani kwa sababu za kisiasa unazozijua wewe, sio jambo sahihi. Sio jambo sahihi. Kwa kweli mimi sikufurahi kwa hilo. Nilifikia mahali nitaka hata kuresign. Unaelewa bana? Kwa sababu sasa huwezi kuwa diwani ambao huwezi kuhoji vitu.
Kwa kweli taarifa hizo za kwamba jana nilipigwa, mimi mwenyewe zimenistajabisha sana, kwa sababu nimekutana nazo majira ya saa 12 mida ya magharibi. Mwenyewe nimeshindwa kuelewa hata ninaanzia wapi kutoa majibu, kwa sababu jana tulikuwa tuna kikao cha kamati ya mipango miji, kilianza saa 4 na tumemaliza saa 7, around saa 7. Baada ya kikao kile watu walipata chakula kama kawaida pale manispaa, na baada ya hapo niliondoka nikaenda kwenye kikao cha kamati ya nani cha halmashauri kuu ya kata kwenye kata yangu ya Njoro. Nimeingia kwenye kikao, nimetoka kwenye kikao nimeingia kikao saa 8, nimetoka saa 10. Saa 10 nilikuwa uwanjani kwenye mashindano yetu ya Zuberi Cup, na nilikuwa uwanjani na baadhi pia waandishi wa habari, lakini nikashangaa kwamba jioni nakutana na hizi habari kwamba meya nimepigwa na nimelazwa hospitali, nimeumizwa sana. Mimi mwenyewe nikashindwa kwa kweli ile jambo limeleta taharuki kwa watu wengi sana. Nimepigiwa simu mpaka usiku wa manane. Nikawa najiuliza hizi habari zimetoka wapi na nimepigwa na nani? Nikawa ninashindwa hata kuelewa. Kwa hiyo nimepigiwa simu nyingi sana usiku, naambiwa umepigwa huko hospitali, hali yako mbaya, umetundikiwa drip. Kwa kweli limenishangaza sana hili jambo. Lakini nikasema labda ndio uhuru wa vyombo vya habari, kwa sababu unajua watu wanapokuwa katika uhuru wa vyombo vya habari mtu anaruhusiwa kuandika anachojisikia. Nikajiuliza, nikaanza kufuatilia, je, habari hizi nani anazitoa? Kwamba ni habari ambazo sio za ukweli, ni za uongo. Lakini hata huyu aliyetoa hii habari kwa kweli mimi nitalazimika kumtafuta ili anieleze kwamba nilipigwa na nani na nililazwa hospitali gani, na ataniambia habari hizi kazipata wapi. Na kwamba mpaka akaamua kuzusha jambo kubwa kama hilo, dhamira yake mimi siifahamu. Labda sasa nitakapokuwa nimempata ndo atanielezea kwamba alizusha jambo hili akiwa na dhamira gani. Vikao vya kamati ni vikao vya siri. Sasa kama kuna diwani alizungumza, huyo mngenisaidia kunionyesha kwamba huyu ndo amezungumza habari hii. Sasa angetusaidia hii habari vizuri.